Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji wa Kasulu Dola Kusenge amewataka vijana kuchangamkia fursa za kukopa mikopo ya asilimia 10 kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu ili kuwaletea maendeleo. Kusenge ameyasema hayo wakati akionyesha moja ya kiwanda kilichojengwa na vijana wa Iposa Kalema wilayani Kasulu kwa mkopo wa milioni 130 za halmashauri walizopewa vijana hao.
Tupo hapa kwenye kiwanda cha vijana wa Iposa. Kiwanda hichi ni matokeo ya sera nzuri zilizowekwa na serikali ya awamu ya sita. Serikali ya awamu ya sita iliweka sera ya kuhakikisha kila halmashauri iliyopo katika nchi yetu inatenga 10% ya mapato yake kwa ajili ya uwezeshaji wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na mikopo hii inatolewa bila riba yoyote. Sisi kwa kupitia maelekezo hayo ya kisera na maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, katika halmashauri ya mji wa Kasulu tulitenga na tulitoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wako watu wenye ulemavu tuliwapa mikopo na wakapata uwezo wa kujiajiri, kwa maana ya wapo ambao wamepata bajaji na sasa hivi wanafanya shughuli za usafirishaji. Lakini katika upande wa vijana tuliwapa mikopo katika mwaka wa fedha uliopita zaidi ya shilingi milioni 130 kwa kikundi cha vijana wa Iposa Kalema, ambao vijana hawa ni wale vijana ambao walishindwa kumaliza elimu ya darasani, yani school dropouts, waliunganishwa pamoja kwa programu ya Iposa wakapewa elimu ya ufundi, na baada ya kupewa elimu ya ufundi na kugraduate, sisi kama halmashauri tuliwachukua na kuwapa mafunzo ya ujasiriamali na kuwasaidia kuunda kikundi, na baadaye tuliwasaidia kupata mashine za kisasa hizi ambazo ziko katika kiwanda hichi kidogo cha Iposa. Lakini pia tuliwasaidia kwa kuwapa eneo na kuwasaidia kwa kuwapa vifaa ambavyo viliwasaidia kujenga karakana na ofisi na kujenga kiwanda hichi kidogo. Kiwanda hichi kimeweza kutengeneza ajira za moja kwa moja kwa vijana zaidi ya 18. Lakini ziko ajira ambazo vijana wengine wananufaika navyo wanapopata miradi mbalimbali. Na kati ya muda mfupi toka kiwanda hichi kianze, sio zaidi ya muda wa miezi 4, vijana hawa wameshapata tenda kubwa ya utengenezaji wa samani kutoka taasisi ya elimu ya watu wazima, tenda ambayo ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 130. Kwa hapa utaona ni namna gani sera nzuri na mazingira mazuri yanayowekwa na serikali ya awamu ya sita yanasaidia vijana kuweza kujiajiri, lakini kupata ajira maeneo mbalimbali na kuboresha kipato chao na kipato cha familia yao na kukuza uchumi wao binafsi, lakini pia kukuza uchumi wa taifa letu.
Ninamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ameniwezesha kupitia sera ile ya vijana kupata mikopo kutoka kwenye 10% za mapato ya ndani ya halmashauri, na mimi nimekuwa mnufaika mojawapo wa kikundi ambacho kimepatiwa mkopo. Sasa hivi nina ajira na pia nina kazi yangu, ninaweza kupata mahitaji madogo madogo ambayo ninahitaji kwa muda mwafaka. Shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kasulu kwa kuwa katika jitihada hizi za sisi kupatiwa mkopo amekuwa mstari wa mbele, ametupigania upatikanaji wa hizi mashine, naye pia alikuwa mmoja wa watu ambao alitushauri namna kuzipata mashine hizi. Lakini shukrani zangu za pili ziende kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa kutupambania sisi vijana kufikia malengo yetu kwa mawazo yale ambayo tunakuwa nayo, lakini pia kutekeleza sera ya Mheshimiwa Rais ya mikopo kwa vijana kupitia 10% za mapato ya ndani ya halmashauri. Amejitahidi sana kwa hilo, lakini pia niwashukuru idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri yetu ya mji wa Kasulu kwa jitihada zao zote na mchango wao yote ambao wanawapatia vijana ili kufanikisha yale wanaoyafikiria. Sisi vijana wa halmashauri ya mji Kasulu tunasema ulakoze chane Mama Samia.
Hii ni Kasulu ya Samia.
Ulakoze chane Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa uliyofanya kwetu.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi Tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama kwa namna ambavyo amesimama, yuko madhubuti kuhakikisha ilani ya chama anachokiongoza inatekelezwa vizuri.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.